So ladies and gentlemen, askofu wa Kenya wa Katoliki aliweza kukashifu serikali kwa maneno mazuri na makali vile vile, kwa wengine watayaona makali, ambapo wengi wetu tuliona ni maneno ambayo yako na ukweli kabisa na ni maneno ambayo laiti serikali ingeweza kuyasikiza na kuyatilia maanani, basi labda Kenya ingegeuka ama labda serikali ya 254 ingeweza kugeuka. Na baadhi ya maneno, kabla sijaweka hiyo video ambayo alitamka mwenyewe, tutaweza kuangalia baadhi ya maneno ambayo aliongea pale. Alisema wanasiasa ama watu ambao kwenye serikali ndio wanaolipwa pesa nyingi, mishahara minono sana, of which hiyo ni ukweli, na ndio wakora zaidi na ni ukweli. Uhuru wa kuongea wameuficha ama wameukataza kwa wananchi wao, that is true. Uongo na kutotimiza ahadi ambazo wanazieka, that is true. Na utekaji nyara wa wananchi ndani ya Kenya, that is true. Hebu tumsikilize huyu alivyoongea yote, alafu ndio turudi tena hapa tuweze kustahilisha hii point yake. Let's listen to our askofu here.
They are among the highest paid legislators in the world. We are troubled by
True. They are the highest paid legislators in the world. Yani wale ambao tuko nao Kenya, wanasiasa mimi nachukulia wote, ma CSS, ma MPs, president, deputy president, they are the highest paid. Hao ndo wanalipwa pesa nyingi sana in the world kulingana na kile let's say kile kitengo ambacho wako nacho. Nchi zingine hawalipwi kama vile ambavyo wanalipwa wale. Let's go on.
their heightened insensitivity and irresponsibility in carrying out their tasks, allowing themselves to be captured and compromised in corrupt deals. Corruption may not always involve financial
Ni ukweli ama ni uongo? That's truth. That's the truth. Huo ndo ukweli kabisa halisi ambao uko ya kwamba ukiangalia wanasiasa wengi au ndo wanajishika mambo ya hizi corruption, ufisadi. Hao ndo wafisadi wakubwa sana ambao kitu kidogo tu yani ndo pale unasikia barabara ambayo imejengwa wanaweka kwamba barabara imejengwa na milioni 70, lakini kumbe barabara imejengwa na milioni 30 peke yake, na hata hiyo barabara ambayo imesema imejengwa milioni 70 haijakamilika. Lakini Morara, mara ngapi Morara amezunguka na kutuonyesha vitu ambavyo serikali wamesema wamefanya tayari na pesa fulani, certain amount, lakini ukifika pale unaanza kujiuliza, hapa kumeambiwa kumetengenezwa na 600 million ama 600 billion, ziko wapi hizo 600 million, zimetumika vipi? There's a corruption from the legislators who are in the government of Kenya Kwanza. Let's go on.
Corruption may not always involve financial benefits, but the unjust use of position and authority or abuse of office.
Good. Good. Na hapa automatically I'm very much sure ya kwamba alikuwa anaongelea story kama zile ambazo Gachagua alifanyiwa, yule mwanachini wa Rais William Samoei Ruto, yani kwa sababu hawa wabunge, let's talk about wabunge especially, ndo walitumiwa kulipwa pesa ili waweze kuweka mswada na kuupitisha mswada fulani, hata kama ule mswada hauna maana yoyote kwa wananchi, ama hata kama ule mswada hauwezi ukasaidia wananchi yote, lakini maadamu ya kwamba amelipwa pesa ama maadamu ya kwamba ameambiwa fanya hivi na hivi na kiongozi, order from the above that is, basi yeye ndio anafanya pale, ambapo ndo hii point ya kwamba it's abuse of office inaingilia na hapo. Sio lazima corruption, sio lazima tupoe pesa chini ya maji ndio iko corruption, that is corruption. Na hata pia kukosa kutumia ofisi yako ambayo uko nayo tofauti, uitumie vile ambavyo haistahili, that's also a corruption ambayo ndio nilikuwa naongelea hapa. The same thing we saw in a bill, ile bill ambayo ilikuwa ni finance bill ambao wananchi walikuwa hawaitaki kabisa iendelee, lakini nini? Kwa sababu rais aliwaambia baadhi ya wanasiasa kwamba endeni mkapitishe hii bill kinguvunguvu, na wakaenda wakaipitisha. Ndio maana nini, nchi ikataka kuungua just because of abusing of the office.
Massive greed we are witnessing is shocking and heartbreaking. The violation of human rights and freedom of speech. We are appalled by the blatant recurring incidents of reported abductions, disappearances, torture, and killings of Kenyans.
That's true. Tumeona hivyo visanga, hivi visanga tumeviona, Wakenya wanauliwa, especially wamama na wanawake, watoto wa kisichana wanauliwa na watu wanapotezwa, especially wale ambao wanakashifu serikali. Freedom of speech sasa Kenya imepungua ama imeisha. Once ukisimama na ukianza kukashifu serikali, ujue chako kiko motoni. They will come to you, yaani watakufuata tu automatically, either wakuue ama wakupoteze ama yani hata familia yako. Afadhali watu wengine wanasema afadhali akauliwe tuletewe mwili. Sahii ukianza kukashifu serikali, ujulikane na kashifu serikali, they can kill you, na hata watu wako wasikuone wala wasijue. Na hiyo ndio kitu ambayo iko sahihi. Na yote hiyo ilianza wakati gani? Same time, by the time wakati wa Gen Z protest. After hapo ndo alianza kuangalia ni nani ambao wana finance protest na ni kina nani ambao waliingiliana kwenye hii protest, and that's what brought all of this. Let's go on.
We also decry the increasing murder of women. This has caused great consternation, anger, and disgust.
True.
Many families are still grappling with the loss of their children who are brutally killed, injured, or went missing following what is referred to as the Gen Z demonstrations in June 2024.
Gen Z
Many of these victims had raised concerns about rampant corruption within and outside the government. Who is abducting these people?
That's a point. MaGen Z walitoka nje mabarabarani na kuprotest, yani kufanya mgomo nje, na sababu yao kubwa ilikuwa ni kwa sababu ya uongozi mbovu wa nchi na corruption ambayo inaendelea kwenye serikali. Ndio maana wakawa wako nje na kusema kwamba Ruto must go. Na baada ya hapo, baada ya visanga vyote kufanyika wakati wa hiyo protest, ndio hii mauaji yameanza kuingiliana na mauaji yameanza kuja mara baada ya mara, na watu wao ama familia zao ama Gen Z mpaka leo wanajiuliza watoto wao wengine wako wapi, kwa sababu most of them wamekuwa abducted, yani wamechukuliwa kinguvunguvu, kuchukuliwa na watu ambao wa serikali wenyewe wanaitwa watu wa Subaru, na mpaka sasa hawajajulikana wako wapi. Swali ni nani ambaye anachukua vijana wetu ama ni nani ambaye anateka nyara vijana wetu? Utekaji nyara ndani ya Kenya unafanyika na nani hususan? Mbona kama si serikali, basi serikali haijaribu ikazuia wale ambao wanajukumika kuteka nyara ama wale ambao wanafanya huu utekaji nyara, kama sio hao kweli? Na kama nio hao, kwa nini wateke nyara watu ambao walikuwa wanasimama na kuongea ule ukweli halisi ambao upo ndani ya Kenya?
And is the government unable to stop these abductions and killings? The government must protect the life of every human person in Kenya, as stipulated in our Constitution of the Republic of Kenya, Article 26.
Simple, ya kwamba serikali lazima ilinde kila mwananchi ambaye yuko ndani ya Kenya kama vile ambavyo katiba inaelezea. Khalas, very simple.
The government must take the lead.
Mi nitaonekana kama nahubiri leo, but we are just trying to see huyu askofu ambaye sahii amepigwa vita ama huyu askofu ambaye anaendelea kupigwa vita mpaka sahii. It's like a trending news in the government. Kila mtu ambaye yuko ndani ya serikali anampiga huu vita huyu askofu kwa haya maneno ambayo ameongea, just because anaambiwa ni mkabila ama anaambiwa ameongea mambo ambayo ni ya uongo. Sasa tunajaribu kuangalia point after point, ni wapi ambapo ameongea uongo. Mpaka sasa hii tumefika dakika ambayo ni dakika ya pili, bado sekunde fulani tuamalize, na hakuna uongo hata mmoja tushasikia ambao askofu ashaongea. Yote ambayo ameongea ni ya ukweli, yanafanyika ukweli, na ni vitu ambavyo tunaviona na tunajionea.
Following the law, which the leadership took an oath to uphold and defend at all times.
Ashamaliza, and that's the truth and that's the exactly what's going on in our country at the moment. Huo ndo ukweli na hiyo ndo njia halisi ambayo inaendelea Kenya, ya kwamba serikali, wale watu ambao wanafanya kazi na serikali wamechukua tunahitaji kiapo cha kushughulikia Kenya ama cha kuto Katiba ili wamechukua kiapo cha kufuata katiba ya Kenya, lakini vile ambavyo katiba ya Kenya inasema na vile vitendo ambao hao watu kwenye serikali wanavifanya ni vitendo viwili tofauti sana. Sasa ni wakati wa kuanza kuangalia, je, hawa maaskofu ule wakati ambapo wananchi walikuwa wanawatafuta ama wanataka maneno yao ama wanataka hotuba yao, waongelelee vitu vyao, waongee pia wasikike. By the time citizens of Kenya ama young people of Kenya, they wanted these preachers, they wanted the religious leaders to stand up with them. Where were they? That's a big question ambayo tunataka kuingia sasa hivi. Let's listen one of the Raila fellow hapa alivyokuwa akiongea masuala kama
Jana tulisikia watu wa kanisa wakiongea mambo mengine makali sana. We love the church and we continue to pray with the church and to pray in the church. But we want them to be fair.
Kuna kitu muhimu ameongea. Tunapenda kanisa na tunapenda kwenda omba kanisani, lakini tunataka watu wa kanisani waongee ukweli kila mara, kila mara, wasiongee leo ukweli, kesho wanyamaze kwa sababu wamepata faida fulani. They need to be talkative each and every time. Endapo kutakuwa na mazuri waongee, waseme kuna zuri fulani linaendelea, na endapo kutakuwa na baya wasimame waongee kuna baya fulani linaloendelea. Wasipewe pesa wakanyamaza. Once wakipewa pesa wasinyamaze kwa sababu wamepewa pesa, na once hawakupewa pesa wasije wakatuongelelesha ama wakakosoa serikali kwa sababu hawajapewa pesa. Hiyo ndo point ambayo huyu jamaa yaileta.
We wanted the church's voice to be heard, but we haven't heard it.
Tumalizie.
Now things are improving. The country is now on a trajectory of recovery. And yet the church is painting a very gloomy picture. It's not fair at all. It's not fair at all. And we wonder why this is happening only after the broad-based government has been put in place. So we want to plead with the church to help us in these efforts to unite the country and to make our country grow economically.
So guys, mi nimekuletea hii habari ili nikuonyeshe vile ambavyo kunaenda kabisa. Na huyu askofu sahii ambaye ameongea maneno anaitwa Mkabila kwa ufupi, na ukabila wake unakuja kwa sababu ya askofu ni Mkikuyu, na yale maneno aliongea hayana ukabila yoyote wala hayajagusia Wakikuyu peke yake. Haya ni maneno ambayo yamegusia Wakenya wote kwa ujumla, kwa sababu hizi shida hazipatani na Mkikuyu peke yake, ni shida ambazo zinapatikana na kila ambaye ni mwananchi wa ndani ya nchi ya Kenya, endapo anaishi nje ya Kenya ama anakaa ndani ya Kenya. Hizi ni shida ambazo yapitia either direct ama indirectly, na hivyo basi sioni kama kuna ukabila wote hapa. Na hao hao maaskofu ndio tunabidi pia hao nao tuambie in reality, sisi kama citizen ama sisi kama normal citizen wa Kenya lazima tuambie ule ukweli based, yani openly, ya kwamba there are some of them, yani baadhi yao ambao walikuwa wakiitwa State House those days, siku za nyuma walikuwa wakiitwa State House, of which wakiitwa State House automatically walikuwa mapochi yao yanafanya nini? Wanapewa vibahasha, na vile vibahasha ambavyo walikuwa wanapewa wakienda State House vilikuwa vinawafanya hao wanyamaze, hata wakimuona William Samoei Ruto yafanya kitu chochote kile ambacho sio sahihi, lakini kwa sababu ya kwamba wapewa vibahasha ama anaitwa State House ili apewe moja mbili tatu, walikuwa hawawezi wakasimama mbele ya hadhara na kuanza kukashifu serikali ambayo hao inawafaidisha. Lakini sasa hii imeonekana kambe kama hawaitwi tena kule State House na vibahasha havitembei tena kama awali. Ndio maana kulingana vile ambavyo imeonekana, ndio maana sasa hii wanasimama na kujaribu kukashifu serikali. Lakini on my side ni kukashifu yes, lakini ni kukashifu kwa ukweli na kwa vitu ambavyo sisi kama wananchi tunaviona vinafanyika, na ni vitu ambavyo tunatamani hata siku moja viweze kustop ama viweze kuisha kabisa, ili turudishe ile nchi yetu tuliyokuwa nayo ambayo kila mtu alikuwa yuaipenda. National anthem yetu vizuri kabisa inatuombea kutoka Mwenyezi Mungu ya kwamba Mungu nguvu wetu, tuletee baraka kwetu, tukuwe na amani pamoja na undugu kwa pamoja. That's the beauty of our Kenya. Lakini sahii it's no longer there. It's no longer there at all. So guys, nimekuletea hii habari ili nikuonyesha kwamba saa hii tunavyoongea tayari William Samoei Ruto kila mahali anapoenda akiongea speeches zake lazima agusie kuhusu hawa ama watumishi wa Catholic maskofu na kujaribu kuwapiga fimbo kwa maneno na kusema ya kwamba hawajui kile wanachokiongea ama yale wanayoongea ni maneno ya uongo. Of which sio uongo anaongelelea. Mimi nitashikana na hawa maaskofu nisema kwamba wanachokiongea ni ukweli, lakini tatizo langu ni kwamba haya maneno haya ambayo wanaongea tulitarajia watayaongea kitambo before. Si sahihi Ambapo labda huenda sisi tunafikiria kwamba hawapewi vibahasha fulani ama kuna advantages fulani ambapo zamani walikuwa wanazipata na sahii hawazipati, ndio maana wanaamua kuja na kuongea ama anakuja kukashifu serikali. It is what it is. Yeah, this is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.